Ukiwasikiliza vizuri Fountain wanaonekana kama hawakumbuki kile ambacho kilitokea katika uwanja wa nyumbani kwenu.
Sio Fountain, Mtenje.
Eh?
Sio Fountain, Mtenje, Mtenje, Mtenje.
Fountain ni Mtenje ni mchezaji, Fountain
Sasa usiwachanganye. Fountain Gate wao wanajua walicheza na Yanga wakachukua chuma tano. Ila Mtenje si mbishi kufa. Mtenje mbishi kufa.
anajisahaulisha.
Najizima data tu. Mwili unamwasha kama nilivyowaambia. Mtenje mwili unamwasha. Kwa hiyo ana hamu yani kama hivyo yani.
Amesema mmekuja kipindi kizuri, kipindi cha Pasaka.
Yaani naamini Mtenje kama atastaafu, Isambuzi kazi yake iko shakani. Mtenje akistaafu tu mpira hapa anakuwa msemaji na mhamasishaji. Sababu anatusaidia kazi ya kufanya hamasa.
Anasema kwamba zile tano ziliingia kipindi hayupo ndo mkapata mkafunga.
Ndio maana wakwambia sasa Fountain Gate inajua ilifungwa, Mtenje ndo amejizima data. Sasa si kesho tutamuomba kocha wao. Sijui kocha wao nani? Nani sasa kocha wao? Bahati matano. Tano. Sawa, tawaambia kocha wao kesho asimtoe. Mimi nitakuwa nimekaa pale, nitakuwa naomba napiga kelele, usimtoe Mtenje ili baadaye asipate sababu kwamba mimi sikuwepo, abakie.
Asimtoe dakika zote 90.
Ili mbungi ikipigwa naye awepo. Uzuri wa wachezaji wetu hawa kama ilivyo kawaida yangu, niwaambie waandishi. Ile interview nimeshare kwa wachezaji wote hao. Wote hao. Wote.
Ya Mtenje umemtumia mmoja mmoja
Ya Mtenje amesema kwamba yes, nimewambia wachezaji kwenye group la wachezaji nimetuma, na wale specific na wajua wanangu wa kazi chafu pia nimewatumia. Nimewambia huyu kijana anasema sisi wanakwenda kwa sisi ndio nyama yao ya sikukuu.
ya Pasaka.
Kwa hiyo sasa wenye jukumu la kutuheshimisha ni nyie na kutudhalilisha ni nyie. Kwa hiyo nikampa Max dogo kama Kiswahili kinamsumbua hivi. Akasema anasemaje, nikamuelezea kwamba sosi Pasaka, Pasaka ni wewe nyama.
Uka translate.
Mimi nikamwambia wewe. Akasema kama mweze na boka hapo Kilingala. Kwa hiyo akaongea pale. Ezena bie na nini? Nikamwambia okay sawa. Katoka hapo nikaenda nikaambia na waambie pia na Ikangalombo apate ujumbe wake.
Mtenje.
Ikangalombo naye kama haelewi hivi. Kaambia na apate ujumbe wake vizuri. Ameona hivyo watu wanamwandaa kumla nyama. Maka naona yule. Sasa kama ataliwa nyama ataanzwa yeye. Kwa hiyo naye ujumbe ukamfikia, bwana wewe umeandaliwa kuliwa nyama hapa. Baada hapo nikafuata sasa department yangu ya roho mbaya, kazi chafu.
We bwana we.
Mpa Duke Abuya, unampa Mudathiri pale, unampa Stefana Azizi, unampa Baka, unampa wote.
Neno la Mtenje tu umelifungia booster hivyo.
Sasa mimi sinapendaga vitu kama hivyo. Kwa sababu unajua ukisema unataka kutula nyama, maana yake sasa sisi Yanga wote tutalika nyama ya Pasaka, taliwa hapa.
Taliwa.
Sasa kutupambania ni hawa, wanatakiwa wajue kama watu wameandaa kutula hapa. Sasa sisi tusiliwe, tule tuwale wao. Kwa hiyo nimewapa taarifa wote. Na hata walipokuwa wanakuja amekaa kama mliona nilikuwa naongeongea nao, nilikuwa nawakumbusha.
Msisahau.
Jamani kesho ndio uwanja ndio huu. Yaani lengo langu ni shoti tu. Shoti tu mpaka cheche zitoke.